Bismillahirrahmanirrahim. Karibu sana mtazamaji wa chaneli ya Skills Learning Network Excellence Knowledge. Karibu sana kwa muda huu tuweze kuwa hapa, uweze kuwa ni mwenye kujifunza mambo mazuri katika education. Kwa majina naitwa Mr. Maguru, nadili katika physics, chemistry and biology practicals. Kwa hiyo ukiwa na jambo lolote katika physics, chemistry na biology, usisite kuniuliza kuhusu practicals na tutaweza kusaidiana na tutaweza kuwa bora siku kadri zinavyokwenda. Tufahamu kwamba mafanikio yoyote au maendeleo yoyote lazima uwe unajiboresha kila siku. Ukitaka kuwa mwalimu mzuri lazima uwe na updates. Ukitaka kuwa mwanafunzi mzuri lazima uwe unasoma vitu vizuri kwa kila siku. Sasa leo nimekuletea kipindi bora ambacho na imani kitakupa mafanikio katika somo la practical. Na leo tupo katika kipindi cha Physics Practicals. Topic yetu kubwa ni principle of moment and equilibrium. Principle of moment and equilibrium. Na leo nitazungumzia maswali ambayo yanapatikana katika topiki hii kuhusu practicals. Kwa hiyo principle of moment practical questions ndo kitu ambacho ninaenda kukuelekeza na tutaona maswali tofauti. Nitakueleza specific objectives au maswali ya aina tofauti ambayo yatatutengenezea idadi ya specific objectives au yatatengenezea title of experiment, lakini pia yanaweza kutengenezea what the aim of experiment katika maswali haya ya principle of moment. Kwa hiyo kuna maswali takriban matano hapa ambayo nitakuelezea yatakutengenezea specific objectives za aina tano. Na tutazungumzia vitu kadhaa ambavyo vitaweza kukuwezesha kuelewa zaidi kuhusu maswali haya. Kwa hiyo nifuatilie mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki tuweze kujifunza topiki hii na uone hatua kwa hatua maswali haya yanahusu au yanafanyika kwa namna gani. Nitakuonesha one question by one mpaka mwisho tutaweza kuelewana na utaweza kuniuliza kupitia comment katika nafasi ya comment itabaki kwako. Kwa hiyo karibu sana, tuzidi kuwa hapa katika kipindi hiki. Katika practical ya principle of moment, swali la kwanza ambalo linatutengenezea specific objective, swali la kwanza litakuwa linatengeneza to verify principle of moment, to verify principle of moment. Hilo ni swali la kwanza tunaloanza nalo, to verify principle of moment. Namna ya kufanya swali hili ni kwamba unakuwa na knife edge ambayo inaweza ikawa ni kutafuta center of gravity, lakini pia tutakuwa na meter rule ambayo ndio hii ambayo itakuwa ni item ya pili, lakini tutakuwa na mass ambayo tutakuwa tunaenda kuzisuspend, lakini pia tutakuwa na mass ya pili ambayo ni zinatofautiana, lakini pia tutakuwa na thread ambazo tunaenda kutumia kususpend mass. Sasa katika to verify principle of moment, katika maswali yote ya principle of moment yanayohusu principle of moment, to verify principle of moment, ni kwamba cha kwanza kabisa lazima utafute center of gravity. Tunafahamu hii meter rule ina sentimita almost 100, kwa maana ni mita 1. Kwa hiyo katikati kuna sentimita 50, lakini kulingana na utofauti wa material au katika kiwanda namna utengenezaji wa rula za namna hii ni kwamba unatofautiana kati ya rula na rula na mass zinatofautiana. Sasa namna ya kutafuta center of gravity tunatumia knife edge kuweza kubalance kabla ya kuweka mzigo wowote katika rula yetu. Hapa tutaweka, manako you have to find the center of gravity. Inaweza ikawa 50, inaweza ikawa 49.9 au 50.1. Kwa hiyo hii ni center of gravity.
Lakini haimaanishi kwamba uweke rula hii alafu uende kwa muda uiache, utaikuta kwamba imekaa. Kuna factors ambazo zinaweza zika affect ikaweza isbalance. Kuna wind blowing na factor nyingine. Kwa hiyo ukitafuta hapa, maana unaangalia hapa ni center tayari, unaweza ukainoti center yako na ukaenda kuitumia katika maswali. Kinachofuatia, to verify principle of moment, unachukua mass moja, una suspend hapa, una suspend katika rula yako, suspend na rula nyingine una suspend kwa upande wa pili ambao ni rula yako au mass, una suspend upande mwingine ambao ni huu. Kwa ukija kutizama hapo utakuta unaona kabisa kuna mass ni one side. Sasa center yetu ilikuwa ni 50 kwa rula hii, center yetu ilikuwa ni 50. Sasa natafuta balance ya rula hii ili iweze kuwa manake you are going to adjust both side katika to verify principle of moment. Kwa hiyo tutaweka mass hii ili hatimaye iweze kubalance. Unaweza mass moja inaweza ikawa katika stationary, lakini nyingine una adjust. Kwa hiyo nitaifanya huku kuna mass ya 50 na huku kuna mass ya 100. Kwa hiyo principle moment tunaitafuta kwa maana tuta balance hapa. Ukiona rula inaenda huku, kwa hiyo tutasogeza mass hii ili iweze kubalance hapo. Kwa unaona kabisa balance yangu imekuwa rula yangu imebalance horizontal. Kwa hiyo tutakachokifanya ni kwamba we are going to find the distance from the center up to the mass suspended and from the center up to the mass of 50. Kwa hiyo this to this one, this is anti-clockwise moment, anti-clockwise direction. This is clockwise direction. Kwa maana ikienda hivi maana yake imeenda anti-clockwise, lakini ikienda hivi maana yake imeenda clockwise. Kwa hiyo clockwise and anti-clockwise is equal to the same. Kwa hiyo unatafuta distance ya hapa mpaka hapa na distance ya hapa mpaka hapa. Hii tunaweza tukaita X au A, huu tukamuita B, A, B. Kwa hiyo ukitaka plot a graph, you can be asked to plot a graph of A against B. So the laws, it means this mass times A is equal to this mass times B distance. Na hiyo ni specific ya kwanza, na slope utakayoipata itakuwa ni moment of force ambayo ni principle of moment, itakuwa imepatikana kwa namna hiyo. Hiyo ni specific ya kwanza na inatengenezea swali namba 1. Lakini unaweza kutafuta balance point, unaweza kutafuta center of gravity kwa kutumia thread, kwa maana una suspend thread hapa, unaifunga thread, then you are going to find the center of gravity. Unaweza pia ukaitafuta kwa mtindo huu kwa kutumia kamba au string without using a knife edge like this one. That is number one. Tukija katika swali la pili, linatuonyesha kwamba you can be asked to determine the unknown weight, the mass, the weight of an object, the weight of an object, the weight of an object. Kama nilivyofanya hapo, weight of an object, you can be unaweza ukaifunga hapa, unaweza ukaifunga, nadhani it means unaweza ukaifunga hivyo to determine the unknown weight of an object, unknown weight of an object. Mass nyingine ikawa katika upande huu, ukaenda kususpend. Center yangu ni 50 kama nilivyo balance mwanzo na haibadiliki kwa namna yoyote. Kwa hiyo you can adjust this one, you can adjust this one, then you find the center of gravity. Then you have to balance the ruler.
Kwa hiyo swali la namna hii kibalance, you are going to find it means this is 50 mass plus unknown weight plus x weight. It means this is A, this is B. Utazidisha clockwise moment, this times B and this one times A. Kwa hiyo unaweza ukatumia njia hii kutafuta unknown weight ambayo ni mass ambayo haijulikani, na utaitafuta kwa kutumia slope, kutumia graph ambayo utakuwa umeichora tayari katika swali lako. Kwa hiyo unaweza ukatafuta unknown object or the mass of unknown object kwa kutumia principle of moment and equilibrium. Hilo ni swali la pili na specific objective ya pili katika topic ya principle of moment. Lakini swali la tatu ambalo tutatupatia specific objective nyingine ni to determine the mass of a ruler. To determine the mass of a ruler. The mass of this one, of the ruler. Hapo unakuwa na masi moja, unaifunga upande mmoja. You take this mass, you suspend, na mass inabadilika, unaweza ukapewa mass yoyote. It means after putting this one, unaenda kwa adjust hii hapa, hii knife edge, ili mradi rula yako iweze kubalance. Huku hakuna mass yoyote, iliyobaki ni mass ya rula ambayo utaenda kuitafuta. Kwa hiyo manake from the center utarekodi up to the balancing point of knife edge. Kwa hiyo adjust hapa, adjust at least rula yako iweze kubalance horizontally kama unavyotizama hapo katika screen yako hapo. Na hapo rula itaweza kubalance, rula itaweza kubalance kama unavyotizama hapo. Kwa hiyo ikibalance unarekodi from this mass up to the balancing point and from the center, kutoka katikati ya rula au katika center of gravity mpaka palipo balance katika pivot yako. Kwa hiyo from here to here you can be A and this can be B. Kwa hiyo it means this is the mass times A and B times this mass of 100 gram. Kwa hiyo unaweza ukaitumia ukachora graph ya A against B, ukaingiza katika principal equation ukapata the mass of the ruler. Kwa hiyo unatafuta data tofauti na utaweza kupata data ambazo utazitumia katika kuchora graph yako ambayo itakuwa ni inaendana na swali letu. Kwa hiyo hilo ni swali la tatu katika principle of moment, to determine the mass of metal ruler. Lakini the same mass of the ruler you can determine the, baada ya kutafuta mass of the ruler unaweza ukaulizwa to determine the density of ruler. Tunafahamu density is equal to the mass over volume. Sasa nitakufundisha baada ya kutafuta mass of the ruler, nitakufundisha namna ya kupata volume ya ruler. Volume is equal to mass, is equal to the length times width times thickness. Kwa hiyo unachukua urefu ambao ni 1 meter au sentimita 100 times, unapima sasa the width of the ruler. Hapa almost unapima kwa kutumia rula nyingine ambayo inakuwa ni 2.5. Lakini pia baada ya kupima 2.5 ukapata upana, utapima thickness, this thickness, unene, unapima unene wa rula ambao inakuwa ni 0.5. Kwa hiyo ukizidisha urefu mara upana mara unene au unene, manake unapata volume. Kwa hiyo uchukua mass over volume unapata density of a ruler. Hiyo ni swali la nne, to determine the density of a ruler. Lakini swali lingine ambalo Mara nyingi linaweza likawa ni geni kwako au kwako wewe mwanafunzi au pia mwalimu. Ni swali la kutafuta density of liquid kwa kutumia principle of moment, to determine the density of liquid kwa kutumia principle of moment. Hili utapaswa kuwa na retort stand, utapaswa kuwa na retort stand, retort stand, retort stand. Utakachokifanya, lakini pia utakuwa na liquid katika bika, lakini pia utakuwa na mass zote mbili. Utakuwa na mass ya kwanza ambayo inatofautiana na mass nyingine, lakini pia utakuwa na mass nyingine ambayo utaisuspend hapo. You have different masses, utakuwa na mass mbili, utakuwa na retort stand. Sasa hapa tutatumia a thread instead of using this one. Badala ya kutumia knife edge utatumia kamba kutafuta center of a gravity. Utatengeneza loop yako hapa ambayo itakuwa inaenda kufunga rula. Tengeneza loop, then you are going to find the center of a gravity, center of a gravity. Utatumia hii. Baada hapo utaisuspend, utatumia cork pads uweze kususpend rula yako au kubana hii kamba isije kaachia. Then you are going to fix on your retort stand. You are going to fix on your retort stand. Utafix hapo. Baada ya hapo utatafuta center of gravity, center of gravity. Unaweza ukapandisha stand yako hapo, utatafuta center, ukatafuta center of gravity, utaweka hapo center of gravity, center of gravity. The center of gravity kwa ni 50 hapa. Center of gravity. Kwa hiyo utaitafuta kwa mtindo huu ambao itakuwa ni 50. Then you are going to suspend one mass in one side. Utachukua this mass, utasuspend hapa, suspend hapo. Kama ni ndefu unaweza ukaifupisha, ukaifupisha. Then you are going to suspend in one side. Kwa utafunga hapa na mass nyingine tutaweka katika upande mwingine tutaweka hapa. Kwa hiyo unaona ziko sehemu mbili. Unaweza ukapandisha tena hii. Then to find the mass of liquid, it means you take this one, hakikisha hii mass imezama katika maji, hakikisha imezama katika maji totally. Unaweza ukapandisha hii, then you are going to find the balancing point. Utatafuta balance, utaadjust hii mass kwa upande huu ambapo uta suspend. Kwa hiyo hapa utatafuta balancing point. Huyu anaweza akawa katika, inategemea na swali ambalo umepewa linauliza kwa namna gani. Unaweza ukapewa ikae katika 5 from the center, then una balance hapo. Kwa hiyo ukiona hapo rula yangu ime balance, naweza kutafuta moment anti-clockwise na clockwise moment. Kwa hiyo hapo kibalance rula yako inakuwa ime. Kwa hiyo una rekodi, you can record this moment and this moment, na hapo utakuwa umepata data, unatofautisha distance huku na huku ili uweze kupata data tofauti katika Maswali ya principle of moment au swali hili ambalo tumesema to determine the density of liquid. Na ukitaka swali hili unaweza ukawasiliana nami namna ya kulipata, namna ya kulifanya, unaweza ukalisoma na kulifanya direct na kulisolve moja kwa moja katika kwa wanafunzi wako, au wewe mwalimu ukalisolve kwanza kabla ya kuwaelekeza wanafunzi wako. Na haya ndio maswali ambayo nitaka ni kuoneshe kwa siku ya leo. Nadhani umepata kitu kipya ambacho hujawahi kukipata. Swali hili sidhani kama kuna watu wengi ambao hawalifahamu, lakini mimi nimechukua fursa hii kufanya demonstration ambayo ni real, uweze kulifanya kwa siku utakayokuwa na muda katika shule yako na wanafunzi wako waweze kufaidika, ili wakikutana nalo wasiwe na ugeni wa swali hili katika topic ya principle of moment. Nadhani hapo tunaweza tukatoa demonstration yetu. Nadhani umetizama na umejifunza kitu kikubwa katika maswali ya principle of moment, na hapo tunaweza kuendelea na mambo mengine ambayo yatasupport. Kwa hiyo katika siku ya leo nadhani umejifunza kitu kipya kizuri na umefaidika. Nikuombe kama una maswali zaidi uniandikie kupitia comment, kama una ushauri au kama una swali jingine ambalo linahusu topic hii ya principle of moment, usisite kuniandikia na nitaweza kuliona na nitaweza kulichukua. Lakini pia nikiona swali jingine nitalileta kwako uweze kujifunza zaidi ya maswali ya practicals. Tuwaelekeze wanafunzi waweze kufanya vizuri na waweze kuwa bora, waweze kufanya kuwa level yao ya kidato cha nne iwe ni bora na waweze kufaulu vizuri. Katika physics practicals kwa siku ya leo nimeishia hapa. Nashukuru sana kwa kujifunza kupitia channel hii. Lakini kwa upande wa biology nasema nina kitabu kipya, nina kitabu kizuri ambacho ni very current, kina maswali yote, kina topic zote za practicals. Mwanafunzi anaweza akakipata akafaulu vizuri, kikamsaidia katika kufanya vizuri katika somo la biology, kwa sababu biology ni core course au ni core subject katika level ya kidato cha nne. Nakushukuru sana kwa siku ya leo, tukutane siku nyingine. Asante sana, na usisahau kusubscribe, kuruhusu alama ya notification ili uzidi kututembelea na uzidi kupata taarifa juu ya vipindi vipya vinavyokuja. Shukrani sana kwa siku nyingine na muda mwingine.